Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Tunaanza moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa ambapo washukiwa wa ugaidi waliokamatwa katika msikiti wa Musa Jumapili iliyopita watasalia rumande kwa siku 5 zaidi. Hii ni baada ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo kujiondoa. Hakimu mkazi James Ombura alighadhabishwa na matamshi ya wakili Harun Ndubi alionekana kuhoji uwajibikaji wa upande wa mashtaka na pia mahakama hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwasilishia pindi itakapokuwa tayari. Kando na hayo, ikiwa tungalipo katika mji wa Mombasa, ni kuwa zaidi ya vijana 10 wamekamatwa katika eneo la Kisauni Hongera karibu na msikiti Tauba baada ya kukabiliana na maafisa wa polisi walipofumaniwa wakiwashambulia na hata kuwapora wapita njia kwenye eneo hilo. Mbali na kuhusika na visa vya uporaji, vijana hao pia waliwarushia mawe magari yaliyokuwa yakipita katika eneo hilo, huku afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo Julius Wanjohi akisema kuwa wengi wa vijana waliokamatwa ni wale wanaodaiwa kujihusisha na matumizi ya mihadarati. Wanjohi amekariri kuwa walifanikiwa kudhibiti hali hiyo na hivi basi kuimarisha usalama katika eneo hilo baada ya watu kadhaa kuweza kujeruhiwa na pia kuporwa mali zao.
Sasa wale vijana wakatokezea tena, wamepiga watu wawili, mmoja amedungwa kisu na mwingine ameangushwa, amepigwa, amenyang'anywa kila kitu. Amerudi, ameenda hospitali, sasa hii ameanguka pale. Gari tatu ndio zimepigwa zikaumizwa vioo vyote kabisa kabisa. Sasa wenyewe wanachanganyikana tu na raia huku akiangalia polisi kama wamekuja upande huu wanaingia upande mwingine huku.
There was nothing apart from thugs taking advantage of a situation, because what we have seen is purely people mugging along this road, and it has got nothing to do with the radicalization issue of the Muslims.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba serikali haitaruhusu maeneo ya ibada kutumiwa kama maeneo ya kutoa misimamo mikali ya kidini kwa vijana. Rais amesema haya katika uzinduzi wa mpango wa kutoa huduma kwa haraka katika sekta ya usalama katika kipindi cha siku 100. Haya yamejiri huku viongozi 9 wa dini ya Kiislamu kutoka mashirika mbalimbali ya kijamii wakisafiri hadi mjini Mombasa kujadiliana vijana kuhusu lalama zao zinazowafanya baadhi yao kuwa na misimamo mikali ya kidini. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Please be seated. Thank you.
Ni katika hafla ya kuzindua mpango wa huduma kwa haraka katika sekta ya usalama ambapo Rais Uhuru Kenyatta amevunja kimya chake kuhusiana na misimamo mikali ya kidini inayochukuliwa na baadhi ya vijana.
Under no circumstance will we allow places of worship. Like I said, iwe ni ya Hindu temple, iwe ni ya Muslim mosque, iwe ni ya Christian church, to be used as a place to radicalize and to threaten the lives of Kenyans. That will not happen.
Rais ameyasema haya takriban wiki moja baada ya fujo kutokea katika msikiti wa Musa mtaani Majengo Mombasa, ambapo watu 8 wanadaiwa kuuawa. Polisi hata hivyo wametoa idadi kamili kama watu 4 waliofariki. Baadhi ya viongozi wa dini wametaja ukosefu wa ajira na utumiaji wa nguvu kupita kiasi na polisi wanaokabiliana na vijana hawa.
Vijana wanaona kwamba viongozi ambao wako sasa wa Kiislamu katika misikiti, katika mashirika na pia katika siasa pengine hawashughulikii matatizo yao.
Sisi zote tunajaribu kupigana na mambo ya ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Hiyo sio shida ya Muislamu, ni shida ya Wakenya wote pahali ambapo walipo.
Hata hivyo, viongozi 9 kati ya 11 wamesafiri hadi mjini Mombasa kujadiliana na vijana kuhusu lalama zao na kutafuta suluhisho la matatizo yaliyoko.
From the left.
Hatua hii ilichukuliwa baada ya viongozi zaidi ya 100 wa kidini na kisiasa kukutana jana katika msikiti wa Jamia, ambapo mgawanyiko kati ya vijana na viongozi wa dini ulitajwa kama sababu ya vijana kuwa na misimamo mikali ya kidini.
Vijana wamekosa uaminifu na viongozi wa sasa wa kiserikali, wa kidini, wa kimashirika.
The leaders of the Muslim
Viongozi hawa wanatarajiwa kutoa ripoti yao Jumanne wiki ijayo baada ya ziara ya wenzao Mombasa na kukutana na viongozi katika ngazi za juu za serikali ili kutoa suluhu ya kudumu kuhusiana na masuala haya yanayowahusu vijana. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Kwingineko, mkuu wa majeshi Jenerali Karangi Amesema kwamba magaidi wanne ambao walitekeleza shambulizi la kigaidi katika jengo la kibiashara la Westgate waliuawa mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka jana na kwamba miili yao bado imehifadhiwa na shirika la kijasusi la Marekani la FBI. Akiongea kwenye hafla iliyoandaliwa na baraza la wanahabari ili kutathmini jinsi vyombo vya habari vilivyopeperusha habari za shambulizi hilo, Karangi alivitaka vyombo vya habari kuwa makini na habari wanazozipeperusha hasa kupitia mitandao ya kijamii.
Hear it from me, these fellows were killed by the KDF on Monday morning. It happened on Saturday. We finished them on Monday morning. And the bodies are with the FBI somewhere.
What you have done today is commendable. I thank you for inviting us here to also reflect with you on the way forward, on how to deal with the exchange of communications in abnormal situations, in situations of emergency and disaster.
Kwingineko, takriban watu 85,000 katika eneo la Pokot Mashariki wanakumbwa na baa la njaa kutokana na hali ya ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Baadhi ya wenyeji hususan Wakongo wamelazimika kutegemea wishwa wa mahindi na wengine wakilazimika kula matunda ya mwituni. Kwa sasa mwito umetolewa kwa serikali kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na hali hii inayojirejelea kila mwaka. Kamche Menza na taarifa hiyo.
Taswira iliyoko katika baadhi ya maeneo ya Pokot Mashariki, eneo bunge la Tiaty, yakiwemo Kositei, Naudo, Akwichatis na Nginyang. Hali ya njaa iliyotokana na uhaba wa maji na kuyaacha maeneo mengi kukauka zaidi, huku wengi wakikosa chakula cha kujistiri, mimea nayo isionekane hata kwa lishe ya mifugo.
Most affected are the elderly, the lactating mothers, and of course children. Our schools have also been hard hit. The enrollment has gone down because of lack of food in schools.
Na hapa lisilobudi hutendwa, kwani matunda haya ya msituni ambayo si haba kwa muda mrefu yamesalia kwa kimbilio kwao, hususan wakati wa njaa, ndio tegemeo lao, huku mengine kama haya yakichukua takriban saa 12 kutayarisha ili kuepuka athari za sumu yake, ili mradi tu ainusuru nafsi yake.
Enyewe ukikula kabla haijaiva, ukikula yani tuseme ulikuwa na njaa na unataka kukula, lazima utakumbwa na nini, utahara, utakufa.
Hapa akituonyesha mpendwa wake ambaye anadai kufariki kutokana na njaa. Kwa wengine, wisho wa mahindi uliotengwa baada ya mahindi ya msaada kusagwa ndio chakula chao sasa.
Na hii machicha hii ya nini inaitwa ndakayan, hiyo kitu anategemea kama iko relief. Relief anaenda karibu 6 hivi, tunapata kidogo kidogo tu ya kilo 2, na hiyo anakaranga huyo busa, alafu anakula hiyo inaitwa dakayan kwa kitamaduni ya Kipokot. Ukipika ugali inaisha safari moja hiyo.
Baadhi ya shule nazo hazikusazwa, idadi ya wanafunzi ikipungua kutokana na kuhamahama kwa familia zao.
Like today, we are supposed to have 143 students, pupils. But today we are 44.
Katika eneo la Kolowa, shirika la Msalaba Mwekundu nchini limeanzisha mradi wa ukulima wa kunyunyizia maji, mradi ambao unatarajiwa kusaidia wakulima 1000 wa jamii ya Pokot katika eneo la Kolowa. Hata hivyo, msimamizi wa mradi huo eneo hilo, Evelyn Wagama, anadai kuwa iwapo serikali ya kaunti itachukua mkondo huo, huenda wenyeji wakasaidika pakuu.
If the county governments can take action, there's a lot of water points and boreholes that can either be sunk or rehabilitated. And we have experience as a society, even in Turkana, where we've seen positive change, even just by rehabilitating water points. That's the major issue in these areas. And then now, of course, you integrate with other programming.
Huku wenyeji hawa wakijitokeza kupokea chakula cha msaada, gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi ameahidi kuchimbwa kwa visima 30 vitakavyotumika kuanzisha ukulima wa unyunyizaji, japo kwa sasa watalazimika kutegemea chakula cha msaada.
We will be focusing on giving food to the elderly. It is not really for everyone because most of the people are not affected by hunger. The real big, vulnerable people are the elderly and students who are going to schools, especially those in early childhood education. And I want to call upon the national government to reactivate the school feeding program because as we speak now, Schools that usually are beneficiaries of food under the school feeding program in this county have not gotten food since the beginning of the financial year.
Things are really bad, and we are appealing that assistance be given as soon as possible so that we can address the current famine situation in the sub-county.
Kamchemenza, KTN, katika eneo la Pokot Mashariki, kaunti ya Baringo.
Naam, tukirejelea taarifa yetu ile ya hapo awali ni kwamba washukiwa ugaidi waliokamatwa katika msikiti wa Musa Jumapili iliyopita watasalia rumande kwa siku 5 zaidi baada ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo kujiondoa. Hakimu mkuu mkazi James Ombura alighadhabishwa na matamshi yake ama matamshi ya wakili Harun Ndubi alionekana kuhoji uwajibikaji wa upande wa mashtaka na pia wa mahakama hiyo. Fernando Mondi ana maelezo zaidi.
Washukiwa 104 walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi James Ombura kujibu mashtaka ya kuhusika na matendo ya ugaidi. Upande wa mashtaka ulikuwa umeandaa mashtaka 7 dhidi ya washukiwa, ikiwemo kuwa wanachama wa kundi la kigaidi linalojulikana kama Al-Shabaab pamoja na kuwa na bunduki na risasi kinyume na sheria. Lakini kabla ya mashtaka kusomwa, mawakili 6 wakiongozwa na wakili Harun Ndubi walianza tetesi zao kujaribu kuimwagia maji kesi hiyo. Ndubi alisema kuwa mahakama ya Shimo la Tewa halikuwa na mamlaka ya kijiografia ya kusikiza kesi kwani washukiwa walikamatwa maeneo ya Mombasa. Pili, alitaja kuwa mahakama hiyo haikuwa mwafaka kwa kusikizwa kwa kesi hii kwa njia ya haki baada ya jamaa ya washtakiwa kuzuiliwa kuingia ndani. Lakini ni sababu ya tatu ndio iliyomponza na kumweka matatani pale wakili huyo alipodadisi kwa nini polisi walipenda kuitumia mahakama hii kwa kesi kama hizi za ugaidi.
There are two magistrates in this station. So why do you think they would have chosen on me?
It's not when I talk about you, I'm not talking about you specifically. I'm talking about the court generally.
Which things their way? Which things their way?
When they come to prosecute one person, the intention is not just about finding the truth, because assuming they have investigated, the intention of the prosecutor is to convict.
No, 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 no. Please, please, kindly leave me out of it. Yes, I just address the issues, but kindly leave me out of it.
I apologize if Your Honor, I
If you say this court is their choice, what exactly are you implying?
apologize if Your Honor misunderstood me, which is my fear. The point I'm making, and let me clarify,
I think that is wrong. That is wrong.
Aidha, hakimu alighadhabishwa zaidi na matamshi ya Ndubi alipoilinganisha kesi hii na miaka ya 80 ambapo polisi waliwadhulumu raia na kuwapeleka kwa mahakama itakayowapendelea.
bringing this matter here when it ought to be elsewhere.
No, no, no. You even related it to what used to happen in the 80s when the police were rushing to courts that were friendly to them.
Yes. Yes.
That's what you said. So it's too late.
That's true.
You cannot swallow the words.
I am happy that every word I said is on record, Your Honor. I'm not retracting any word.
Haikuchukua muda na hakimu alihisi ametosheka na kutoa uamuzi wake.
That the courtroom is not conducive and sufficient to hold the suspects and conduct a meaningful trials. I will therefore order that this file be taken to the Chief Magistrate's Court, Mombasa, for plea taking. I'll give you a date. So it will be, not, I find it not reasonable that you proceed with the objections and do a ruling.
In that event, Your Honor,
Yes. So can we have the matter mentioned before Court 1, Chief Magistrate at Mombasa on 12th of February? 12th February.
Majaribio ya mawakili wengine kuingilia kati ya kufua dafu.
Extend the orders of detention beyond today, Your Honor. That is actually clear in law.
Can we adjourn?
So if Your Honor has taken this, please, Your Honor.
Hata hivyo, washtakiwa wengine wawili waliokuwa na chini ya umri wa miaka 18 waliachiliwa. Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Na waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amepiga marufuku mara moja nyongeza zozote zile za karo na ada nyinginezo katika shule za sekondari. Ni tangazo linalojiri wakati ambapo malalamishi yanalimbikiziwa shule za taifa zinazosemekana kuongeza karo maradufu kinyume na matarajio ya wazazi.
Profesa Kaimenyi aliyeandamana na maafisa wakuu wizarani humo alisema kwamba mradi wa kompyuta kwa wanafunzi wa darasa la kwanza ni ndoto ambayo sasa inatimia. Amesema serikali imeridhika na kampuni moja nchini Uchina kwenye utekelezaji wa mradi huo.
The minister has therefore awarded a negotiated phased out delivery approach contract to Olive Telecommunications PVT Limited. We spent taxpayers' money to send people to China, and they went there. They came up back with good tidings that indeed this company has the capacity and capability to do exactly what is expected of them.
Katibu katika wizara hiyo Richard Belio Kipsang akifafanua kwamba tayari ipo mipango ya umeme kusambazwa katika shule hizo kupitia wizara husika.
Said 11,000 schools are already connected. Another 4,000 schools will be connected by June 30th. There's been engagement between the Ministry of Petroleum and Treasury, and we are hopeful that the Ministry of Petroleum will be given additional funds so that this can be utilized to increase connectivity.
Profesa Jacob Kaimenyi amekiri kwamba anafahamu shida ambazo wazazi na walezi wanapitia katika kulipa ada za shule za sekondari.
All the schools in the country, as an immediate measure, to suspend with immediate effect all the levies and the school fees which were proposed for increment. Heads of Schools Association have done a very good job because they run a lot of activities for the schools. But there's one challenge we have always detected but have not addressed. That is their conferences, the cost of conferences organized by them. We will suspend that loading with immediate effect. There's something called motivation fee. Si mnajua hiyo maneno? We want to outlaw motivation fees. They have more all manner of names, eh? You know?
Tayari wadau wameanza kumshinikiza waziri kuchukua hatua dhidi ya wakuu wa shule hizo husika.
We are left with no choice but to give the cabinet secretary until the 11th of February, which is the next Tuesday, to one, announce to the public the disciplinary measures that he has taken for all national school heads, because if you look at the average amount of school fees charged at all national schools, the average figure is now 100,000.
Kwa sasa wizara inawamulika moja kwa moja walimu au wakuu wa shule ambazo zinafanya hivyo. Jina langu ni Franco Otieno nikiripotia KTN leo kutoka hapa makao makuu ya Wizara ya Elimu.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Matumaini ya Kenya kufuzu kwa kombe la dunia kwa mchezo wa voliboli iliweza kupata pigo kubwa mapema hii leo baada ya timu ya wanaume kupoteza kwa seti 1-3 dhidi ya Misri. Misri ilianza mechi ya leo katika ukumbi wa Kasarani kwa kasi kubwa mno na hivyo basi kuchukua seti za kwanza kwa alama 21-25. Kenya ambayo ilianza mashindano hayo kwa kushinda Cape Verde mapema hapo jana ilijaribu kadri ya uwezo wao katika seti ya pili, lakini ushambulizi kutoka kwa vijana wa Misri uliwazidi mno katika seti ya pili ambayo ilikamilika kwa 25-22. Vijana nyumbani hata hivyo walijizatiti na kuchukua seti ya tatu kwa 25-20.